Sasa mimi nikajua kiroba nitanunua pale pale.
Ngoja zinduliwe hiyo.
Kwa Msekule nilikuwa na Kalundule yule. Njoo. Hebu kague nyumba yote. Kuna kinyago gani ambacho kinanifuatilia mimi? Anaangalia, na ukikutana na mtu uwe chapa.
Utoe chapa.
Basi tunapigwa fimbo kweli.
Vijana wameamka.
Eh, wameamka.
Haki ya Mungu.
Ndio fimbo yetu tunaizindua, inafunguliwa fimbo yetu tunaizindua hapo.
Sasa vitu kama hivi sasa, unaweza kusema mbona ngoja vichukue viweke nyumbani.
Ah.
Akija mgeni tafsiri inakuwa tofauti.
Umpingo.
Mpingo. Mjini kuna mpingo kweli miaka hii au inakuwa adimu adimu tu kwa kazi special?
Kazi special ipo.
Hii bakora imepambwa.
Eti kweli imepambwa.
Bakora imepambwa. Yaani kama hii kama unaipona kwanza unaipiga shoti ile imeshikwa.
Bako.
Inapigwa shoti ile miguu ile medium shot ya
Yaani hiyo hapo hiyo ndio nyumba nini hapo ndo anaizindua. Inafunguliwa hapo ndo anaizindua. Yaani haijatumika.
Na imepambwa kweli.
Sasa mimi nilikuwa najuaje? Nilikuwa najua kitakuwa kile dogo dogo kile cha kushika hivi cha kirungu ndo maana kile.
Kidogo kidogo dogo eh. Jamaa akaona kabisa atatisha, akaambia mwanangu basi njoo na kiroba. Sasa anaambia tu pale viroba si vingi. Akajua nikifika pale mimi nitanunua kiroba. Na kutaka kufundisha baba, haina shida ya kiroba bwana, hii hapa sababu nimepata ile wazo la kuibana bana kabisa.
Isionekane.
Sasa
Ah, sasa kuondoka hii da kweli. Natisha.
kuondoka utatafuta kiroba. Sasa boda boda anambia 3,000, naambia sikiliza. Mimi mwanangu naenda kuroga huko. Sina hata 100. Yaani mpaka nifanye kazi ya watu ndo nipate hela.
Ukitaka utishe watu zaidi, we ingia na kwenye gari na hii fimbo, nakwambia mzee, si umenikabidhi fimbo? Mimi lolote tu mimi niko tayari sasa hivi.
Ah, utatisha watu. Na kesho utasikia umepinda na wanakutusi vijana.